Tuongee kitu kimoja. Kwenye album ya, by the way ni Diamond yeye alisema ni EP. Kwenye EP ya 4 kuna track namba 8 mle inaitwa Nawaza. Mimi kwenye vikao vyangu nishie kupita nikakutana na ngoma ambayo ina verse yako wewe, ngoma ya Nawaza ambayo ilikuwa ni ya Diamond pamoja na wewe. Lakini kwenye EP ya mkubwa pale sijaona verse yako wewe. Nikasema sasa hivi hapa tunapiga mastori hapa tujuane. Ilikuwaje kuwaje, ni mlishindwana ndio maana ikabidi verse yako uombe itolewe au ni wao tu waliamua kuitoa kwenye ile ngoma?
Wewe umepata wapi hizo habari?
Si ndio shughuli zangu.
Kweli ndio shughuli zako. No, hamna, sidhani, sikumbuki kama nimewahi kuisema sehemu au haijawahi kusemwa na ilishia juu kwa juu, alafu pia sipendi sana kuiongelea. Bigi naye unajua Bigi ana jeshi tena sasa hivi nimetoa album. Kuna namna Bigi naye ukimuongelea watakuja wafuasi wake hapa hata kama umesema nini. Mi sitaki, mi sasa hivi niko kwenye biashara yangu, namkubali mwanangu hivyo tu, ibaki hivyo. Sitaki kwenda sana deep. Ni kweli ulichokisikia kilitokea, na mimi pia niko kwenye dilema, sijui nini kilitokea. Nilichekiwa, nikapia verse, nikatuma verse. Hapo katikati vikapanda vikashuka, dadadada. Kuna siku nasikia nyimbo imetoka, sijisikii. Basi mimi nikaona unyama tu, labda next time.
Wala hata kuuliza yani.
Kiukweli mimi sikuuliza wala sijapigiwa simu, alafu tukajaga kukutana tukaendelea na mastori mengine, hiyo sikukumbushia yani. I don't know, sijui nini kilitokea, labda kuna siku wataongea ama mimi sijui kiukweli, mtanionea. Wewe si umefuatilia, hebu fuatilia tena, nakupa assignment.
Hivi zile stories zako unazoweka
Unakumbuka ile uliosema sijui watu wakienda, wewe uliniambia watu wakienda break ndo kuna ndo interview iko pale, nilikuwa nawasikiliza hapo.
Si ndio?
Niseme?
Ah, useme.
Basi kaka, basi kaka.
No, sorry.
Inatosha.
Sorry, no, nilikuwa namsikiliza Richie akihadithia kuhusiana na story hiyo ya ile wimbo, album nini EP ya 4 ya Biggie.
Eh.
Sasa by the time hapa ni kumbe interview inasikilizwa na Big Boss Tongwe Records pale, akana amenicheki na kuniambia kwamba no, iweke wazi ku clear hiyo record. Sasa iko hivi, ngoja amemsikia Rich naye akisema, au Rich naye mbea mbea sana.
Oh yeah.
Okay, naiweka wazi kwa sababu ya hiyo amesema niweke. Iko hivi. Jamaa walinicheki na wakasema kwamba tuna project tunataka tufanye EP ya 4 kipindi kile, na kuna wimbo unaweza ukakusuit.
Ndio.
Kwa nikatumiwa ule wimbo nikausikiliza. Tale ndo aliharibu vitu vyote. Tale alivyonicheki, Tale ndugu yangu alivyonicheki Tale akasemaje? Sasa katika huo wimbo tunamtaka Roma yule. Hebu we define Roma yule ni upi? Hebu we nisaidie DJ.
Si yule tumeshatikisa nyavu nini nini yule.
Tunamtaka Roma? Hata hiyo umesema wewe, lakini anasema tena aliinsist sana tunamtaka Roma yule, yani tafsiri yake yani kunya, unajua ile samani kwa kutumia hilo neno. Yani ua. I think hiyo ndio ilivyokuwa. Sasa na mimi nilivyosikiliza verse ya Biggie haikuwa hata vile pase, na hata beat alikuwa vile. Beat ilikuwa limepigwa tu code. Haikuwa beat ile ambayo Liza nadhani ameichangamsha kidogo. Basi na mimi nikaenda kufanya Roma yule, pengine ningeweza kufanya soft, ningeweza kufanya light, lakini nilisikiliza Biggie alichokifanya, nikaona na mimi niende the opposite direction kwa sababu yeye ameongelea vitu vile alivyoviongelea, mimi nije tofauti. So nadhani nilivyowapa feedback, comment nyingi zikawa mbona Roma yule huyo mwenyewe kama umepitiliza zaidi. I don't know, labda au sikufanya vizuri au walivyotaka, lakini nadhani comment ilikuja hivyo. So baadaye wakanirudisha kwamba mwanangu hii kama itatuletea shida. Kwa hiyo wakaanza kudoubt baadhi ya line kwamba na mimi nikamwambia mbona kawaida ndo Roma yule ambayo yani huyu ndo mimi na hii watu ndo watapenda kwa sababu Biggie amefanya kitofauti na mimi nimekuja kitofauti. Kwa hapo ndo zikaanza rudishana, MK edit you, fanya hivi. Cheza cheza sana hapo katikati na Zombie na Biggie mwenyewe na Liza. Kwa mara mwisho nilivyowatumia ambayo marekebisho wanayataka, kukawa na ukimya, ila baadaye tu nikaanza kusikia some rumors kwamba bwana ulichokifanya kwenye nyimbo kama jamaa wana wasiwasi nacho sana, na si unajua wewe kuna namna ambayo jamii inakutafsiri afu na wao nini na nini. So na mimi I wish kuambia kwamba ningeweza kuifanya soft ambayo kila mtu akapenda, lakini kwa sababu mwongozo ulikuwa huo, anyway nikaiacha inaning'inia. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona EP ya 4 imetoka, hakukuwa na Diamond featuring Roma, ilikuwa Diamond yenyewe, lakini na nadhani ndio ilikuwa nyimbo nzuri sana kwenda hata trending, kutengeneza namba kubwa, ilikuwa nzuri. Kwa hiyo maana yake nilikuwa kwenye chaguo moja zuri sana, lakini Ikawa ngoma kali hata kwangu mimi ni ngoma ambayo naipenda sana na mwana anamkubali. Kwa hiyo nikaona labda pengine this time around haikuwa right time ya sisi kufanya kazi, pengine inaweza ikatokea.
Mm.
Basi ikaishia hivyo.
Ila okay.
Hakukuwa na feedback yoyote kwamba bwana sisi tumeamua ABCD Roma nini na nini. Ndio maana mpaka leo unaona mimi niko dilema kwa sababu najijibia tu mwenyewe. Sikuambiwa kule kwamba hatujapenda, umeimba vibaya, uko off beat, production mbaya, umeongea vitu hatuvitaki. Hiyo sijawahi kuipata kiukweli.
Mm.
Lakini the story ya hiyo 4 EP kwenye wimbo Anawaza, ya hiyo ndio ilivyokuwa. Na nadhani sijawahi kuisema popote.
Pesa, ila pesa yako walikulipa.
Eh.
Let's talk about money.
Hiyo sijawahi kuisema, ndo naisema hapa kwa mara ya kwanza.
Okay.
Anasema
Pesa yako walikulipa lakini.
hivi, kumbe atakiwa nilipwe. Unaona mambo hayo?
Si zile milioni 2 unasema ulikuwa unaenda unarudi kubadilisha vesi.
Bwana, sasa unaona vizuri mwanangu sasa ambaye ndo big manager wangu wa huku hivi alimcheki tayari akamwambia hivi, mnajua jamani, mnaturudisha hii mara tatu, tunalipa lipa sana hizi hela.
Yeah.
Eh.
Amna bwana, ile familia yangu bwana, mimi tuko poa, tutafanya miwa mingine baadaye. Nyie sasa ndo mnanichongea ili wafuasi wa mwana waje washambulie albamu yangu wakati niko kwenye nafasi nzuri. Hebu niacheni jamani, hiyo ni familia yangu, mimi naikubali.
Bana Roma, before.